Asante sana. Kama umekaa na mwenzako ni mweupe, mwambie you are the light of this world. Yeah, namna hiyo. Afu watu weupe mnasumbua kwenye mahusiano. Sijajua mna shida gani. Kama umekaa na mtu ni mweusi, mwambie nalo giza lilikuwa juu ya nchi. Namna hiyo. Magiza si mnaonana? Yaani unakuta mtu akitabasamu leo unakuta naona meno. Naona kama radi, yaani naona kama short. Kama umekaa na mtu ni mwembamba, mwambie mifupa mikavu itaishi tena. Dry bones shall rise again. Oh, hallelujah. Najisikia kama kuhubiri, lakini nikijua mmepigwa na maisha ndio hata sadaka mtatoa. Kama umekaa na mtu ni mnene, mwambie Profesa Janabi ana haja na wewe. Kama umekaa na mtu ni degree holder, mwambie VETA inakusubiri. Mna degree nini? Naona mnashangilia. Mmechukua fomu lakini sio mnashangilia tu. Unajua wakati nakuja hapo nje nikakuta kuna fuso. Nikajua watu wa SUA wako humu ndani. Na unajua watu wa SUA mimi naona hawana haja ya kwenda kusoma VETA kwa sababu hata shughuli zao masomo nini, wameenda shambani kulima mipunga, wamerudi na nini. Assignment mtu anaambiwa tafuta nguruwe wa kiume utasubmit Ijumaa saa 9:30 jioni. Anaenda porini, anakosa nguruwe, anamkuta kasongo. Mambo ni magumu. Unajua waziri mkuu aliposema watu waende VETA alikuwa na maana kubwa. Kwa mfano mtu amesoma sociology and counseling. Mtu huyu akienda VETA akasoma kozi ya welding. Welding ni mambo ya kuchomelea. Unajua anakuwa ameongeza ujuzi. Hata akiingia kumshauri mtu mahusiano yamevunjika, anampiga counseling, akimaliza alete mwenzako tunachomelea mahusiano. Namna hiyo. Stress huwa hazidumu. Sio ushasahau kama kupewa maua siku ya Valentine. Kuna watu walipewa maua lakini maua yaliibiwa madhabahuni, mahusiano yamepata laana. Unajua wakati tunasoma shule za primary kuna watu walikuwa hawasomi. Wao wako busy na mambo mengine. Mwalimu anafundisha, yeye anachukua kipengele cha huyu, anasugua chini, anaenda kuchoma watu. Kuna mwingine mwalimu anafundisha, yeye anachukua rula, anamwangalia mwalimu eti mbona ametawanyika amekuwa mnene. Hapo anajua na mjanja. Sisi tunasoma, wewe unachukua mkono wako unajisugua eti. Shwa, shwa, shwa. Alafu eti nimegundua mbolea. Unaenda kwa watu wenye akili, nusa nusa nusa. Maisha yamekuchapa. Alafu hao watu walikuwa wanaandika majina yao kwenye kuta za vyoo chooni, hasa choo cha mwisho. Hapo unajikuta mjanja. Wewe leo hii utatoboaje maisha huku jina lako linapigwa na harufu nzito kila siku kule? Ulimaliza primary 2008 huko mpaka leo jina lako linapata harufu nzito. Huwezi kutoboa. Maisha yamekuwa ni magumu. Maisha, unajua wanawake wenzetu wakishanukia mpaka perfume wamesuka vizuri, huwezi kujua kama hana hela. Ila mwanaume ukiwa hauna hela, dalili ya kwanza unakuwa umepauka usoni bila mpangilio. Na ndevu zenyewe zinaota bila mpangilio tu. Ndevu sikioni, shavuni, yani ya sikioni ndefu kuliko ya kidevuni. Mambo tu yako mororo, yani haeleweki. Na hata zikiota ndevu zinaota shingoni, ukisinzia tu blaza tafuta hela. Maisha yamekuwa ni magumu kiasi kwamba hata waganga. Mimi nimekutana nani amekutana na mganga TikTok live. Mganga anashiriki TikTok challenge. Anakwambia tap tap screen. Tap tap screen. Share. Kuna ushirikina nini mnaona? Anakwambia share love hii kwa watu wengine watano. Leo na habari njema, nimepata pesa kutoka Makete. Unajua na mtu ukishakuwa live, unajua watu wanaojoin pale unakuwa unawasoma na comment zao ambazo wanaandika. Unakuta mganga anasema endelea kushare. Namuona Kipotoshi amejoin. Kipotoshi sawa, umekosa tuzo lakini ulipata tunzo la mama. Endelea kushare. Maisha yamekuwa ni magumu. Maisha yamekuwa ni magumu kiasi kwamba kuna wale wanaume ambao walikuwa wanahonga AST Vitz, siku hizi wanaziendesha wenyewe. Sasa ukuta na isifia hiyo gari, anakwambia AST usione ndogo kwa nje, kwa ndani ni kubwa. Ya hiyo. Anakwambia Vitz inavumilia jua ile gari, haibanduki rangi. Maisha yamekuwa ni magumu. Unajua wakwe ukienda kuoa ukweni, sasa vile ambavyo mna bargain mahari inategemea sana na wazazi wana shughuli gani ya wao binti. Nani anamfahamu yule Ni mwaka wa mbele kabisa, jii kama unavyoona. Kuna mtu atajiuliza kwa nini gari inauza milioni 6,800,000 tajiri? Gari hii haina kipengele, kipengele ni AC hakuna, labda AC uje nayo wewe tajiri. Gari inapatikana mguu wa kwenda. Sasa mimi huwa na imagine huyu jamaa siku anauza binti. Unajua wakati mwingine tunaathiriwa na shughuli ambazo tunazifanya. Atakwambia mwanangu anaitwa Fausta, mwanangu ni binti wa mwaka wa mbele, ni kitoto cha 2000, mwanangu alizalia Makete, mwanangu amekupiga walinzi shuleni, mwanangu hana gharama, anasuka tunde kijioni, lakini kipengele kwenye mwanangu anapenda kula kuku, samaki, matembele utakula wewe tajiri. Mwanangu hawezi kufua, kufua utafua wewe tajiri. Mwanangu ana vipengele vingi, kwa hiyo unajitahidi, unaona anaathiriwa. Lakini cha mwisho ni kwamba wanaume tujitahidi, tunajua ukiwa hauna hela unakosa hata peace. Huwezi kupata peace wewe hauna hela. Ladies hi. Kwa nini nadanganya? Mwanaume kama ana hela anapata peace? Hauwezi kupata peace of mind. Akili inachanganyikiwa, yani huwezi kupata amani hata siku moja. Kwa sababu akili inakuwa ifanyaje? Imechanganyikiwa sana, wewe uelewe mambo yako ovyo ovyo. Haleluya. Unajua wakati mwingine sio lazima VIP wakutunze wewe. Wakati mwingine unaonyesha mfano kwa wewe kuwatunza. Ile love nimesahau. Lakini basi moja aonyeshe mfano kama wewe unanitunza, sasa tufanye kitu. Benki nimesahau. Unajua ukiwa unaenda hata akili yenyewe inafanyaje? Haikai sawa. Unajua Bongo Movie mimi nilikuwa najaribu kuziangalia zamani. Mtu anamwambia mwenzake kwenye mahusiano kwamba anakupenda sana, nikinywa maji na kula kwenye glass. Jamani, hapo hapo shikilia. Unamwona mwenzako kwenye glass. Hivi serious? Mbinti ana miaka 26 unamwona kwenye glass. Anatoshaje mle kwenye glass? Binti ana miaka 28 anatoshaje kwenye glass? That was my time. Thank you.